Kuhusiana na Dr. Mwaka ambaye tunaweza tukawa tunakumbuka kwamba kuna sheikh mmoja ambaye ametolewa, amevuliwa madaraka kuhusiana na kutaka kuhusika kuvunja ndoa ya Dr. Mwaka. Sasa ni kwamba watu kadha wa kadha wamezungumzia kuhusiana na swala hilo la Dr. Mwaka, ndoa yake ambaye ni ya yeye na Queen ambaye ndiye mke wake. Sasa ni kwamba Batuli, mama watoto wawili ambaye alishaishi maisha ya ndoa hata kabla ya kuwa mwigizaji maarufu, amefunguka kwa uchungu katikati ya gogoro la kindoa baina ya Queen na Dr. Mwaka. Nikinukuu alichozungumza, anasema kwamba tumezoea kusubiri mtu afe ndio tutafute cha kuongea. Wanawake wengi tunaishi na wenza wetu ili watu watuone tupo kwenye maisha ya ndoa, ila ukweli ni kwamba wengi wetu ni watumwa na tunaishi aidha kwa kulea watoto wakue au siku ziende kifo kifike tuondoke. Huo ndio ukweli wa 100%, ameandika hayo Batuli na kuendelea kuwa machozi, maumivu, mateso na unyanyasaji ndio vimejaa kwenye ndoa nyingi sana, na akisimama mwanamke mmoja kama huyu basi anaonekana hana uvumilivu na kubezwa juu, na ukikaa kimya na kukubali haya, kifo chako ndio kinakuja kuongea. Mbaya zaidi, akitokea au akitokea wanaume wakikusimama na wewe watachafuliwa kwa hali na mali ili tu uendelee kuishi kwenye jahanamu ya dunia. Ameongeza kuwa wanawake wenzangu, hakuna neno nimetoka naye mbali au nimechuma naye mali. Acheni utumwa wa akili na upotofu wa mali. Furaha huna, amani huna, yaani duniani haupo na ahera unauliziwa. Amkeni na mjipiganie, kisha msaada utakukuta mbele kwa mbele, amesisitiza Batuli na kumaliza kwa kusema huyu dada anahitaji msaada mkubwa sana, sio kubezwa wala kuzomewa. Kifupi, huyu ni shujaa haswa Queen. Ameweka na emoji zake mbili, moja kupiga makofi, nyingine akionyesha ile ishara ya kutunisha msuli kwamba yeye ni shujaa haswa. Sasa ni kwamba Queen ambaye anajishughulisha na utengenezaji wa keki, imeelezwa yeye na Dr. Mwaka wameishi pamoja takribani miaka 10 huku akiwa wamejaliwa watoto wawili. Queen amesema kwa hatua aliyofikia mali sio muhimu kwake, bali anataka taraka yake awe na maisha yake mengine yenye amani badala ya vitisho na kukosa uhuru juu ya maisha yake. Hata hivyo, Dr. Mwaka anaonekana hayupo tayari kutoa talaka kwa sababu haijawa wazi, hajafunguka Dr. Mwaka kwamba anatoa talaka au hatoi talaka, na yeye hayuko tayari kutoa talaka by the way. Sasa ni kwamba kitu kikubwa kinachozungumziwa hapa, tunaona huyu Queen amefunguka mengi sana, Batuli amefunguka mengi sana kuhusiana na mgogoro ambao unaendelea kati ya hii ndoa ya Dr. Mwaka lakini pia na Queen, huku tukijua kwa kabisa kwamba hii ndoa pia ndio ilimsababisha huyu Sheikh wa Dar es Salaam kung'atuka au kutolewa au kung'olewa kwenye kiti chake alichokuwa nacho na kukabidhi ofisi. Nini maoni yako kuhusiana na ndoa hii ya Dr. Mwaka na Queen? Unadhani pengine Queen kudai talaka au chanzo cha talaka nyingi kutolewa kwenye nyumba ni kwa sababu ya kutokuelewana na mume au mali ambazo zinang'ang'aniwa ndani ya familia? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini kulike na kucomment. Hii ni Aza Media Channel.